Bwana asifiwe sana. Mteule, Bwana asifiwe sana. Nakukaribisha katika jina la Yesu Kristo katika kipindi hiki unachokipenda sana, na sio kipindi kingine, ni kipindi cha Bado Liko Tumaini. Mungu akubariki sana kwa kujiunga kwa kipindi hiki, na kama ninavyokuomba mara zote, unapoingia, unapojiunga, unapopokea kipindi hiki, tafadhali watumie na watu wengine, usiwe mchoyo, wapelekee na watu wengine. Alafu hapo chini unaona mahali palipoandikwa subscribe, gusa hapo subscribe ili inapokuwa hewani kwa vipindi vingine uweze kuelewa. Lakini vile vile unaweza kugusa hicho kitu kilichoandikwa follow na like. Fanya hivyo vitu vyote katika jina la Yesu Kristo. Usiwe mchoyo, lakini fuatilia vipindi vyetu. Najua ni vipindi vya baraka, ni vipindi vinavyoinua watu, na lengo la kipindi hiki cha Bado Liko Tumaini ni kukwambia mtumishi wa Mungu, usikate tamaa, usichoke, usikimbie, usitoroke, usijiue. Hapana, bado liko tumaini. Tunaye Mungu wa miungu na Bwana wa mabwana, Mungu aishie na kumiliki siku zote milele na hata milele. Huyo Mungu anakupenda, huyo Mungu anakujali, huyo Mungu anajishughulisha na maisha yako. Sasa kwa nini ukate tamaa? Bado liko tumaini katika jina la Yesu. Hebu tulia tuombe. Mungu Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru sana kwa sababu wewe ni mwema, fadhili zako zinadumu siku zote milele na hata milele. Tunakushukuru kwa nafasi hii ya kusikiliza ujumbe utokao katika kinywa chako. Mungu Roho Mtakatifu, zungumza na kila anayesikiliza ujumbe huu, na mimi unitumie kama chombo chako, na jambo lilokusudia kwa ajili ya kila mmoja ulitimize wewe, uliseme wewe, katika jina la Yesu, amen. Leo nilikumbuka habari moja, na hii habari nilisikia mahali, habari ya wageni waliofika katika nchi, wako tayari kwenda mahali fulani, na walipofika kwenye ile ofisi inayopokea wageni, waliambiwa ya kwamba huko mnakoenda itawachukua kama saa moja hivi. Kwa hiyo wakaingia kwenye minibus, wanaanza safari kama ni shuttle chochote, wakaanza safari ya kwenda huko wanakokwenda wakiwa na shauku kubwa kwamba tutafika huko, tutaona kitu kilichotuleta kuona na mambo kama hayo. Kumbe kulitokea jambo la tofauti, nitakwambia baadaye. Gari ikaondoka ikaenda mbio mbio, watu wanajua kwamba karibu tutafika, imebaki nusu saa, imebaki dakika 20, imebaki sijui dakika ngapi. Hao wamekwenda mpaka wakamaliza ile saa moja waliotakiwa kuitumia. Halafu wakashangaa kwamba bado gari linakwenda tu, tena kwa mwendo wa kasi. Walipoona imeenda saa 1:30, wakaenda kwa yule dereva, wakamwambia, samahani dereva, tuliambiwa kwamba safari yetu ni saa moja tu, sasa ni saa 1:30 na hatujafika. Dereva akamwambia, naomba kila mtu atulie, mimi ni dereva, nina leseni. Halafu bado wakaendelea tena, ikafika masaa 2, wakaenda tena kwa dereva, no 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 no, haiwezekani tukaendelea hivi. Halafu baadaye dereva akamwambia, hii gari iko kwenye hali nzuri, a good condition, mimi na driver's license nzuri na nini, kwa hiyo naomba kila mtu anyamaze, tuendelee. Ilipofika masaa 3, wale watu wakashindwa kuvumilia, wakaanza kupiga kelele, hapana, hatuendi katika mahali tulipotakiwa kwenda. Hey, hey. Alafu ile dereva akarudia tena sentensi ya mwisho, akawa gari iko kwenye hali nzuri, good condition, ina mafuta ya kutosha, mimi na driver's license nzuri, shida ni moja tu, sijui ninakokwenda. Sasa nataka nikwambie nini kilichotokea. Yule dereva kumbe hakuwa dereva aliyeajiriwa na ile kampuni, ni mtu tu aliona gari iko hapo na wageni akaamua kuingia, halafu akaondoka, na watu wakafikiri ni dereva ameondoka na gari. Kumbe aliyekuwa anaendesha sio dereva. Na sasa amefika, anaambia gari iko kwenye hali nzuri, gari imejaa mafuta, mimi nina driver's license, lakini sijui ninakokwenda. Ingekuwa wewe ungejisikiaje? Ya kwamba unaenda na mtu anayejitetea na driver's license, unaenda na mtu anayejitetea gari iko kwenye hali nzuri, unaenda na mtu anayejitetea ya kwamba gari imejaa mafuta, lakini hajui anakokwenda. Na hii imenifanya nitafakari neno hili ambalo linapatikana katika Luka mlango wa 9. Luka mlango wa 9, na nitasoma mstari wa 23. Luka 9:23. Neno la Mungu linasema hivi: Yesu akawaambia wote, Hapa anasema akawaambia wote, mtu yoyote akitaka kunifuata, anataka mimi niwe dereva wake, mimi nimuongoze njia, mimi nimpeleke pale panapotakiwa, nimfikishe kwenye destination ambayo imekusudiwa, na tunaijua ni ipi hiyo. Anasema mtu yoyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake. Na hapa aseme msalaba wa Yesu, msalaba wake kila siku anifuate. Wapendwa, tunaishi katika kizazi ambacho kwanza kuna watu ambao wanampenda Yesu, wanasema sisi tunampenda Yesu, lakini hawataki kusikia chochote kuhusu msalaba, kwa sababu msalaba unaongea kitu kingine tofauti. Tuna watu ambao wanataka baraka za Mungu. Kizazi hiki ni wale wanaotaka uombee baraka, uwekee mikono, ukemee shetani, ukemee mikosi, ukomee nini, halafu agize baraka zimiminike, sijui kama kitu gani. Lakini wanataka hiyo bila kujitoa. Hataki kujitoa kwa njia yoyote kumfuata Kristo. Yeye anataka tu baraka zimiminike. Na tuna mikutano mingi na semina nyingi siku hizi, watu wanakuja kupokea, watu wanakuja kupokea, kuvunja laana na mambo kama hayo, lakini yeye mwenyewe hajitoi kwa huyo anayesema jikane mwenyewe, halafu beba msalaba unifuate. Tuna watu wengi ambao wanataka kuonekana kama wameokoka, lakini hawataki kujitoa mia kwa mia kwa Mungu. Maana yake hawataki kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Injili hii niliyosoma ya Luka, ukisoma kuanzia mwanzo mstari wa 20, Yesu anawauliza wanafunzi wake, watu wanasema mimi ni nani? Halafu hao wanafunzi wanasema watu wanasema wewe ni, kisha wanataja manabii na watu wa kale. Wanamuona Yesu kama nabii, kama mwalimu, kama Yohana Mbatizaji, ndivyo wanavyoona. Mpendwa, kama una ufunuo mdogo kiasi hicho cha kumwona Yesu ni mwalimu tu, ni mtu aliyetenda miujiza tu, ni mtu aliyeishi karne fulani tu tunayesoma historia zake, umepotea. Lakini Petro alijibu, wewe ni Kristo wa Mungu. Wewe ni Kristo wa Mungu. Na tunaposoma habari ya Kristo, maana yake aliyewekwa wakfu, aliyechaguliwa, aliyeteuliwa, ambaye ana kusudi maalum la kimungu la kufanya. Kwa hiyo huyu amewekwa wakfu, huyu ametengwa kwa kusudi la ukombozi wa ulimwengu. Na tunajua jina hili Kristo, hili neno Kristo lina nguvu tangu Agano la Kale, mtu aliyetengwa kwa kusudi la Mungu. Kwa hiyo huyu anajua kwamba huyu ametengwa kwa kusudi la Mungu. Na sasa Yesu Kristo anaongea nao, anawaeleza habari nyingine ya kwamba wapendwa, pamoja na kwamba mlikuja kwangu mkafikiri labda tutaponda raha tu, tutakula mikate kila wakati, nitabariki samaki na watu watakula, miujiza na ishara na maajabu yatatokea kila wakati, lakini hapana. Nataka niwaambie kitu ya kwamba mimi ni mtu ninayekwenda mahali pa mateso. Huyu Masihi au huyu Kristo, maana yake anakwenda kuteswa. Kwa hiyo anawaambia kuna mambo mengi ya mateso, ya maumivu ambayo nitapitia. Mimi Kristo nitakataliwa na watu. Unaniona nafanya miujiza na ishara, lakini kuna wakati watanikataa. Lakini kuna kitu kingine kitakachotokea. Hawa wanaonikataa wataniua, lakini siku ya tatu nitafufuka. Sasa nikuulize swali, kama unamfuata Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako wakati ule, halafu anakueleza mambo ya mateso, mambo ya kupigwa, mambo ya kudharauliwa, mambo ya kukataliwa, mambo ya kuuawa, je, bado ungefuata? Bado ungesema ndiyo Bwana, mimi nataka niendelee kukufuata? Lakini hapa Yesu Kristo anakaza hicho kitu ili wajue huyu wanayemfuata amekuja kwa ajili ya ukombozi wa ulimwengu. Na ili awe mkombozi wa ulimwengu lazima alipe gharama. Ili awe mkombozi wa ulimwengu lazima apite kwenye msalaba. Ili awe mwokozi wa ulimwengu lazima atimize kusudi kamili la Mungu, mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Anawaeleza wanafunzi wake hiyo njia sio nyepesi. Na hapa sasa anaambia kila mtu anayetaka kunifuata, yeyote anayetaka kunifuata. Na mimi nataka nikwambie hiki kitu, huu ni wito wa ulimwengu wote. Yeyote anayetaka kunifuata, maana yake yoyote, awe wa kabila lolote, awe wa lugha yoyote, awe wa taifa lolote, rangi yoyote. Huu wito sio wa wanafunzi waliokuwa wanamsikiliza tu, ni wito wa kila mmoja wetu.
Ni wito wangu na ni wito wako mpendwa, kwamba kila mtu anayetaka kumfuata kuna gharama ya kulipa. Hatuendi tu lele mama, kuna gharama ya kulipa. Watu wengi wanampenda Yesu lakini hawapendi msalaba, gharama ya msalaba. Watu wengi siku hizi wanavaa misalaba. Hata mimi nilivaa misalaba wakati fulani. Unavaa msalaba wa gold, unavaa msalaba unaong'aa, msalaba unaomeremeta. Wengine tunavaa kwenye sijui mfuko, wengine tunaweka kwenye shingo. Nataka nikwambie, tunapofikiri juu ya msalaba, tunafikiri juu ya mateso, tunafikiri juu ya aibu, tunafikiri juu ya kukataliwa, tunafikiri juu ya mtu anayejitoa, mtu anayekubali kusema kwamba niko tayari kutembea na Yesu kwa gharama yoyote, mahali popote, wakati wowote. Kwa hiyo hapa anasema nifuate, maana yake tunafuata njia ya Yesu ya msalaba ambayo inaweza kuwa na hayo mambo yote niliyosema. Halafu anasema jambo la pili, huyo mtu ajikane mwenyewe. Wapendwa, tutaangalia baadaye kidogo, lakini hakuna kitu kigumu kama kujikana nafsi. Nafsi inapenda kujiinua, nafsi inapenda raha, nafsi inapenda isiteswe, nafsi inapenda isitukanwe, nafsi inapenda inuliwe, nafsi inapenda ipigiwe makofi, nafsi inapenda iburudishe, nafsi. Kwa hiyo anaposema uikane nafsi, anachotaka kusema, kama unasema Yesu Kristo ni Bwana, kuikana nafsi ni kuchukua ile nafasi ya mamlaka, ile nafasi ya utawala ambayo ulikuwa nayo wewe, nafasi ya mamlaka, nafasi ya utawala wa maisha yako, ya nafsi yako mwenyewe, halafu unaikubali kuishusha, unaikubali kuifikisha chini kabisa, halafu unavaa au unakubali mamlaka ya Yesu Kristo katika maisha yako. Kwa hiyo hapa ni mabadilishano ya mamlaka, kwamba si mimi ninaishi tena, bali ni Kristo ndani yangu, kama Paulo alivyosema, mimi nipungue bali yeye aongezeke, kama maandiko yanavyosema. Kwa hiyo ni jambo la mamlaka. Tunaposema Yesu Kristo ni Bwana, maanake anachokisema tutakitii. Akisema acha, tunaacha. Akisema fanya, tunafanya. Hakuna majadiliano. Hakuna mahali pa kukaa na kusema hebu ngoja tuangalie ili Yesu aliposema kama tunaweza kubadilisha chochote. Hapana. Kwa hiyo kujikana ni ile hali ya kusema sasa si mimi tena ninayeishi, si mimi tena ninayejitawala, si mimi tena ninayefanya maamuzi ya maisha, si mimi tena ninayefuata njia yangu mwenyewe, si mimi tena ninayefuata mawazo yangu mwenyewe, bali Kristo aliye ndani yangu, mipango yangu, njia zangu, maamuzi yangu, kila kitu ninachokifanya, mwenye mamlaka kuliko vyote ni Yesu Kristo na Yesu Kristo peke yake. Wapendwa, hicho ni kitu kigumu sana kwa wengi. Bado tunataka Yesu awe Mwokozi. Na nimekwenda mahali pengi tunahubiri kwamba Yesu ni Mwokozi, watu wako tayari. Lakini ukisema mkaribishe Yesu awe Bwana, awe Mwokozi wako, yani Bwana na Mwokozi. Bwana maana yake mtawala wa maisha yako. Wengi wananiambia, mtumishi, tutakupa namba yetu ya simu, au naomba namba yako ya simu, nitakuita wakati fulani, nitakwambia siku nataka kuokoka. Mapenzi ya Mungu yatimie ndani ya maisha ya mtu, kwamba leo Bwana Yesu umpe mamlaka yote, umpe utawala wote, awe Bwana wako, awe mfalme wako, katika jina la Yesu. Sema amen. Kwa hiyo anasema mtu anayetaka kunifuata ni lazima afanye hivyo, ajikane mwenyewe kwanza. Akishajikana mwenyewe ndipo anifuate. Na hapo kujikana ina maana kuvunja kiburi chetu vile vile. Kile kiburi kinachotuinua kwamba mimi naweza mwenyewe, mimi nitakwenda mwenyewe, mimi nitafanya mwenyewe, vunja hicho kwa jina la Yesu. Lakini mara nyingine ni ile kujiinua na kutaka kulipiza kisasi. Tunataka kulipa kisasi. Yesu alisema wapendeni adui zenu. Kuna wakati unataka kusema huyu adui amenifanyia mno makosa makubwa, siwezi kuvumilia. Yesu anasema shusha hiyo hasira, ondoa hiyo hasira, ondoa huo uchungu, tafadhali hebu mwache Yesu alipe kisasi yeye mwenyewe. Alafu mara nyingine ni ile hali yetu ya uroho, kutaka kujikusanyia kila kitu. Unakusanya vitu, husaidii mtu, husaidii maskini, husaidii jirani, kila kitu unakikusanya kwako. Na hapa anasema lazima ujikane mwenyewe kwamba hivyo vitu nilivyokupa usile tu peke yako, usivikusanye tu peke yako. Hapana, vitumie kwa ajili ya watu wengine vile vile. Na Yesu alituonyesha mfano wa namna hiyo kwamba alitaka sisi tuwape na watu wengine vitu tulivyo navyo. Sema wapeni watu vitu.
Kile kipimo mnachowapa nacho vitu, kipimo cha kujaa na kusukwasukwa na kushindiliwa. Na Mungu ataruhusu watu wawape hivyo katika mikono yenu, katika hazina zenu. Kwa hiyo wapendwa, kuna ile hali ya kutokusanya. Yesu hakukusanya vyote. Yesu alikubali kushuka na vile vitu alivyokuwa navyo akakubali kutoa kwa ajili ya ulimwengu. Sasa ndipo anaposema baada ya kufanya hivyo, beba msalaba wako. Beba msalaba wako. Na unajua tunapoongea habari ya kubeba msalaba, wapendwa, tunaongea habari ya kuwa tayari kubeba aibu. Mara nyingine kuokoka kuna kufanya uone aibu, uzomewe, uchekwe, udharauliwe na ndugu zako na jamaa na wale watu wanaokuzunguka, na watu wengi hatupendi hiyo. Hapa anasema msalaba ni aibu, msalaba ni mateso. Uwe tayari kuteswa kwa ajili ya Kristo. Je, uko tayari wakati vita vinatokea vinataka kumaliza Ukristo? Upanga uko mbele yako, kuna gereza liko mbele yako, kuna moto umechochewa mara saba kama ule wale vijana watatu kwa ajili yako. Uko tayari kupita katika mateso na kusimama katika zamu yako? Uko tayari? Nilisikia mfano mmoja ambao wakati wa ukomunisti walikuwa wanazuia makanisa, hawataki kuona makanisa, lakini bado watu waliokoka. Kukawa na kitu kilichoitwa underground churches, makanisa ya chini ya kujificha. Na moja ya kanisa la kujificha lilikuwa linakutana huko msituni, na wale askari wa komunisti wakagundua hilo kanisa. Kwa hiyo wakaenda huko askari na bunduki na mambo kama hayo, wakamwambia, nyie mmesikia hatutaki mambo ya kumwamini Mungu hapa na mambo kama hayo. Kwa hiyo leo kama utamkana huyo Yesu wako utapona risasi. Hai! Watu wamejificha huko msituni, wamekamatwa, bunduki ziko hapo na risasi za kweli, askari hawatanii. Kwa hiyo kwa kifupi, mchungaji akatoka, walikata ule msalaba pale mbele ya kanisa, wakaung'oa wakatupa chini. Wakasema mtu anayetaka sasa kupona aruke huo msalaba, ateme mate kwenye msalaba, arukie upande wa pili. Wakaanza, sijui ni mchungaji alianza au nani, akatemea mate msalaba akaruka. Akaja mwingine akatemea mate msalaba akaruka. Na wengine ili waonekane wamemkana Yesu sawa sawa, akatemea makohozi ili kuonekana kwamba ni kweli tumemkana Yesu, tunataka kuponya maisha yetu. Kwa kifupi, hadithi inasema, habari inasema watu wote wakaruka, lakini mtoto mmoja wa miaka 8 9 akabaki amesimama upande wa pili. Na wale askari wakajua sasa watu wote wamekataa habari za Yesu, kwa hiyo wamepona risasi. Lakini yule mtoto aliyekuwa upande wa pili akaenda pale kwenye msalaba na watu wakamshangaa. Badala ya kutema mate, akauinua ule msalaba uliojaa mate na makohozi ya kanisa zima, akauweka kifuani kwake. Akasema, siwezi kumkana Yesu kwa sababu ya risasi. Kill me, niue. Hai, hiyo ilipindua akili za wale askari. Wakaona huyu mtoto anajua kitu anachoamini, lakini hao wengine hawajui kitu anachoamini. Wamekana Ukristo kwa kuogopa tu risasi. Hao wanaweza kuja kukana ukomunisti kwa kuogopa risasi. Hadithi inasema ya kwamba askari wakawaua wale wengine wote, wakamwacha yule binti kama hero, kwamba huyu anajua kitu anachokiamini. Je, uko tayari kupita katika mateso na dhiki na kuuawa kwa sababu ya Kristo? Tunasikia habari ya Wakristo wengi wanaouawa kule Nigeria, wanapigwa na kuuawa kwa 30, kwa mamia wanauawa. Tunaona kwenye mitandao kila wakati. Swali la kujiuliza, uko tayari kufa kwa ajili ya Kristo au ikane imani yako ili upone risasi? Lakini vile vile kubeba msalaba ina maana kujisalimisha kwa Yesu, kwamba mimi nitajisalimisha kwa Yesu kwa gharama yoyote, mahali popote na wakati wowote, kujisalimisha. Lakini jambo la mwisho ni utii, kwamba mimi niko tayari kusimama katika neno, kutii neno la Mungu kwa gharama yoyote. Aibu, mateso, kifo, kujisalimisha, lakini mwisho utii. Ndio maana ya kubeba msalaba. Wapendwa, tunapofikiri habari ya kubeba msalaba katika kizazi tunachoishi sasa, mara nyingine hata ni vigumu kueleza, kwa sababu nyakati hizi hatuna watu wanaosulubiwa kwa sababu ya dhambi.
Lakini kubeba msalaba ni ile hali ya kusimama kwenye neno, kwa mfano kumtii Mungu hata kama watu wote wanakukataa na itakugharimu maisha, itakugharimu mateso, lakini unasema mimi nitamsimama kumtii Mungu. Lakini ni kuwa mwaminifu ya kwamba watu wote wanaweza kuwa sio waaminifu. Watu wengi wanaweza kukukataa kwa sababu ya uaminifu wako, lakini kusimama na kusema mimi nitakuwa mwaminifu. Kubeba msalaba inaweza kuwa kusema ukweli wakati unahatarisha maisha yako. Kubeba msalaba inaweza kuwa kusamehe mtu ambaye unaona kwamba hana haki ya kusamehewa kwa makosa na maovu aliyoyafanya. Unamsamehe, machozi yanakutoka, unasema basi nimekusamehe. Inawezekana kubeba msalaba ni kuwatumikia watu wengine, kuwasaidia maskini na wenye dhiki na wenye shida pasipo watu kukuona. Hakuna kamera yoyote, hakuna mwandishi wa habari, lakini unatumia mali zako na fedha na nafasi yako kuwasaidia watu. Hiyo inaweza kuwa ni kubeba msalaba. Kubeba msalaba inaweza kuwa ni wakati wa kuwapa watu vitu ambavyo hakuna mtu anayejua, lakini unatamani kuvilinda we mwenyewe, kuvila we mwenyewe, kuvihifadhi we mwenyewe, lakini unasikia hapana, just do it, fanya katika jina la Yesu. Mara nyingine ni kusimama katika haki. Tumetaja sana haki katika nchi za Afrika. Haki, haki ni kusimama katika haki hata kama watu wengine wote hawatendi haki, unasimama katika haki. Kwa hiyo tunasema kubeba msalaba ni ile hali ya kulipa gharama ya kusimama, ya kuishi na Yesu pasipo kuterereka msalaba, pasipo kwenda mbali na msalaba. Nataka nikuulize swali. Haya mambo machache tuliyojifunza yanakuhusu? Unaona kama yanagusa moyo wako ya kwamba mimi bado sijabeba msalaba, mimi bado sijajikana nafsi yangu, bado najihesabia mimi ni bosi, mimi nina nguvu, mimi nina uwezo, sitaki hata mambo ya Mungu, siendi kwenye Bible study, siendi kanisani. Unatamba kwamba we una fedha, una mali na mambo kama hayo, huyajali mambo ya Mungu. Inawezekana umeshindwa kubeba msalaba wako, kama nilivyosema, wakati wa mateso unakimbia, wakati wa dhiki unakimbia, na hutaki kulipa gharama yoyote. Lakini jambo la tatu hapa anasema umfuate Yesu. Kwa hiyo ukishabeba msalaba wako, kwanza umejikana nafsi, umebeba huo msalaba, umekubali kubeba huo msalaba. Sasa anasema basi unifuate. Na kumfuata Yesu wakati huu mpendwa, ni kujifunza njia zake, ni kujifunza mapenzi yake, ni kujifunza amri zake, kile kitu ambacho Mungu anachofanya. Lakini sasa sio kujifunza tu, ni kutii amri zake. Anasema yeye anayenipenda mimi atazishika amri zangu. Ni kufuata tabia ya Yesu Kristo, kama Paulo alivyosema, nifuateni mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Je, watu wakikufuata wewe, maisha yako watauona wokovu? Watamuona Yesu Kristo, wataingia mbinguni? Kwa hiyo ni kuishi maisha yanayofananishwa na Kristo katika tabia, katika mwenendo. Tena sio mwenendo tu, mwenendo wetu wote. Alisema iweni watakatifu kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu. Lakini anasema iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Kumfuata Yesu Kristo ni kuamini na kusimama katika ahadi zake, kwamba Yesu, ahadi zako ni kweli. Ni kutembea na Yesu katika imani, katika njia inayompendeza Mungu. Lakini mwishoni, kama tulivyosema, ni kumkabidhi mamlaka ya maisha yako, utawala wa maisha yako, kukubali kuwa chini ya yeye. Na kama alivyosema katika Yohana mlango wa 14 mstari wa 15, narudia tena, kama ukinipenda mimi utazishika amri zangu. Nataka niseme maneno machache ambayo yatatusaidia. Kuna wakati ambapo tunafikiri ya kwamba kumfuata Yesu kama alivyosema hapa ni mateso tu, msalaba ni mateso tu. Hapana wapendwa, tumeitwa kwa Yesu Kristo, na ndani ya ufalme wa Yesu Kristo kuna furaha, joy, kuna furaha inayobubujika kutoka ndani. Kuna amani kwa Yesu Kristo. Alisema amani yangu nawaachia, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi si kama ulimwengu unavyowapa. Na alisema yeye ni mfalme wa amani katika kitabu cha Isaya mlango wa 9 mstari wa 6, ndilo jina lake. Kwa Yesu kuna baraka, baraka tele, baraka za mwilini na baraka za rohoni. Ndivyo neno la Mungu linavyotuambia katika Agano la Kale na Agano Jipya. Hizo baraka zote ni zetu.
Lakini kuna furaha ya kuwa na ushirika na Mungu, fellowship na Yesu Kristo. Mahali fulani Yesu alinifurahisha akasema, siwaiti tena ninyi watumwa, bali rafiki. Imagine Yesu anakuwa rafiki yako, na wewe ni rafiki yangu. Na mara nyingine tunaimba wimbo Yesu ni rafiki yetu akaaye mbinguni. Kwa Yesu Kristo tunajibiwa maombi yetu, tunaomba alafu tunajibiwa. Kwa hiyo anatumwagia baraka zake kwa njia ya kujibu maombi yetu, sio mateso tu na kupigwa na kufungwa na kuuawa. Hapana. Kwa Yesu Kristo kuna shangilio, kuna furaha inayobubujika kutoka ndani, wapendwa. Kwa Yesu Kristo kuna mambo mengi mema. Alisema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine yote mtazidishiwa. Lakini tunajua pamoja na kupata hayo mema yote mazuri, Biblia inatuambia vile vile, kwa sababu ya kumwamini Yesu, kwa sababu ya ushuhuda wetu, tunaweza tukapita kwenye mateso. Ndivyo anavyosema katika Timotheo wa pili, Timotheo wa pili mlango wa 3 mstari wa 12. Naam, na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu wataudhiwa. Kwa hiyo kuna wakati tutaudhiwa. Neno kuudhiwa hapa ni mateso, ni kuteswa, sufferings, ndio kitu anachouzia hapa. Kwa hiyo ukimwamini Yesu unaweza kupita kwenye mateso, lakini je, umwache Yesu? Hapana. Anachotaka ni kwamba tupite kwenye mateso hayo tukiwa thabiti wa imani, tusirudi nyuma, tusimwache, tuendelee kutembea naye. Katika Agano la Kale tunasoma habari ya watu wengi ambao walilipa gharama kama hii tunaosema jitwike msalaba wako. Ibrahimu ambaye tumemtaja mara nyingi aliitwa na Mungu, akaacha nyumba yake, akaacha watu wa nyumbani kwake, akamtii Mungu kwenda asikokujua. Mwanzo mlango wa 12. Lakini tunasoma Mwanzo mlango wa 22, anaambiwa mtoe mwanao, mwanao wa pekee umpendaye Isaka awe sadaka ya kuteketezwa, na bado anatii. Tunasoma watu kama Musa aliyechagua kuondoka kwenye ikulu ya Farao wakati ule kwa sababu aliona kwamba mimi si wa nyumba hii, akalipa gharama ya kwenda mbali na ikulu miaka 40 mpaka alipoitwa tena kwa ajili ya kuwakomboa wana wa Israeli. Na tunaweza kuona mifano mingi. Danieli yule ambaye alikuwa mwaminifu katika kitabu cha Danieli, ambaye hakupenda kujitia unajisi kwa vyakula walivyopewa katika wafalme wale. Wanafunzi wa Yesu ambao walilipa gharama kubwa, na tungekuwa na muda tungepitia mwanafunzi mmoja mmoja. Walikana, waliacha. Biblia inatuambia walipoitwa wale wavuvi waliacha nyavu zao, waliacha vyombo vyao, waliacha hata baba yao. Mathayo alikubali kuacha forodha mahali alipokuwa anatoza ushuru. Wakina Luka walikuwa madaktari. Nachotaka kusema waliacha vyote, wakabeba msalaba, wakatembea na Yesu Kristo. Na hata Yesu Kristo alipofufuka bado akapaa mbinguni, wale 11 waliosalia waliendelea na ile kazi. Na leo tunapata ujumbe wa habari njema kwa sababu kuna watu waliokubali kumfuata Yesu, kumbeba msalaba, wakamfuata Yesu, wakakana nafsi zao, na sasa tunasoma habari zao. Wapendwa, ninachotaka kusema, sitaki tusome sana historia za watu wengine. Wewe Mungu anakuita. Kama umempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Yesu anakuita siku ya leo, anakuhitaji siku ya leo, ya kwamba utubu dhambi zako kama ulikuwa bado, umpokee Yesu Kristo katika maisha yako, katika moyo wako, umtawaze kuwa Bwana, kuwa mtawala, kuwa kiongozi wa maisha yako tangu sasa. Lakini sio hilo tu, baada sasa ya kumpokea Yesu ndio anakwambia kama sasa unataka kumfuata, lazima kwanza ujikane nafsi. Hatumfuati Yesu kwa kiburi, kwa kujigamba, kwa kufikiri tunaweza. Hapana. Hata Paulo alisema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Mungu anaweza kukuinua leo. Kubali tu kushusha kiburi, kana nafsi yako, kubali hilo jambo. Lakini jambo la pili, beba msalaba wako. Kubali mateso, kubali kuchekwa, kubali kudharauliwa, kubali kupigwa, kubali kufungwa, kubali kuchekwa, kubali mambo yote haya, na hata ikibidi kubali kifo, lakini usimkane Yesu Kristo. In the process, endelea kusimama katika imani, endelea kusimama katika ahadi zake Mungu. Usimkane, usirudi nyuma. Uwe kama yule binti aliyeona watu wote wakubwa wamemkana Yesu, lakini yeye mdogo aliyesalia alisema siwezi kumkana Yesu kwa sababu ya kuogopa risasi. Kwa hiyo nakupa hiyo challenge katika maisha yako. Kubali.
Lakini kuna vitu vitatu hivi vinaweza kukupa changamoto leo. Cha kwanza ni nafsi yenye kiburi. Inakwambia achana nayo mambo ya Yesu. Ukubali kuteswa, ukubali kuchekwa. Hiyo nafsi inaweza kukwambia hapana. Nataka nikwambie, shusha kiburi. Mpe Yesu utawala wa maisha yako. Jambo la pili ambalo linaweza kukuzuia ukafikiri hapana, sio wakati wa sasa wa kubeba msalaba, ni kwa sababu uko kwenye nafasi nzuri ya maisha. Uko kwenye nafasi ya mafanikio, uko kwenye nafasi ya utajiri, uko kwenye nafasi ambayo unafikiri humhitaji Yesu katika maisha yako. Na watu wa namna hiyo wanasema humhitaji Yesu katika maisha yako, simhitaji Yesu katika maisha yako. Watu wengine wanatumia neno uko katika comfort zone, mahali ambapo kuna vinono, kuna vizuri, na unaona kumpokea Yesu Kristo hapana, itanishusha. Lakini jambo la tatu ambalo linaweza kukufanya ukashindwa kubeba msalaba wako, haya mambo ya aibu ninayosema na mambo ya kuteswa, ni hofu ya watu wanaokuzunguka. Watu watasemaje? Boyfriend wangu atasemaje? Girlfriend wangu atasemaje? Mume wangu atasemaje? Bosi wangu atasemaje? Pale kijijini watasemaje? Watu wa dini yangu watasemaje? Nataka nikutie moyo, haya mambo yote yasikuzuie kuikana nafsi yako, kubeba msalaba na kumfuata Yesu Kristo. Nataka nikwambie jambo la mwisho hapa, kwamba tunapomfuata Yesu Kristo hatumfuati kama yule dereva niliyetoa mfano. Amepotea njia, anasema nimepotea njia, sijui ninakokwenda, sijui. Lakini Biblia inatuhakikishia sisi tunajua tunakokwenda. Yesu Kristo alisema mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Yohana 14 mstari wa 6. Mimi ndimi. Anaposema mimi ndimi, maana yake hakuna kama mimi, hakuna badala yangu, ni mimi na mimi peke yangu. I am the way. Hana badala yake. Kwa hiyo tunajua tunapomfuata Yesu, na sasa kama tuliyepanda basi la Yesu, tumepanda kwenye msafara wa Yesu, hatupotezi njia, kwa maana yeye anasema ndiye njia ya kwenda mbinguni. Katika Yohana 14 mstari wa kwanza na kuendelea, anatuhakikishia kwamba nyumbani mwa Baba yangu kuna makao mengi, kama yasingekuwapo ningeliwaambia, na kwenda kuandaa, nikimaliza kuandaa nitarudi nije kuwachukua, ili nilipo mimi na ninyi muwepo. Kwa hiyo Yesu anatuonyesha pamoja na kupita kwenye dhiki na mahangaiko mengi, kuna utukufu mbele yetu. Yesu alipopita kwenye hiyo, alipita kaburini, akatoka akasema, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Na tunaona alikirimiwa jina lipitalo kila jina, na kwa jina hilo kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Wapendwa, tunaenda mbinguni, tunayo nafasi mbinguni. Kwa hiyo haya mateso ya muda yasikuzuie kabisa kabisa kumfuata Yesu. Nikukumbushe tena mambo niliyosema. Yesu anasema kwamba kama unataka kumfuata yeye, jambo la kwanza, jikane nafsi. Jambo la pili, beba msalaba. Na jambo la tatu, umfuate yeye. Tumfuate Yesu. Leo kuna watu wengi wanakwenda kwenye dini mbalimbali, hawamfuati Yesu, wanafuata mtumishi. Na tunasikia watu ambao wanakwenda kwenye kanisa la mtumishi fulani, yaani hawataki kuchomoka huko. Mimi ni wa kanisa la mtumishi fulani, wanamfuata huyo mtumishi, aende porini, aende wapi, chochote anachowaambia huyo mtumishi, hata kama akikutoka kwenye maandiko wanakifuata, hata kama ni mafundisho ya uongo wanayafuata, hata kama ni roho zidanganyazo wanazifuata, wanasema mimi namfuata mtumishi. Wapendwa, hapa tusikie habari ya kufuata dini wala mtumishi wala chochote kingine. Anasema anayetaka kumfuata Yesu amfuate yeye. Kwa hiyo Yesu ndio aliye mbele yetu. Yesu ndiye tunayemfuata kwa gharama yoyote. Sasa usibaki ukifia dini, ndugu yangu. Usibaki ukifia jina la nabii, la mtume, sijui la mchungaji fulani, na unateseka. Mara nyingine ndoa yako imevurugika, uhusiano wako kazini umeharibika, uhusiano wako na wazazi umeharibika, mara nyingine hata ndoa imekwisha vunjika tayari na nini. Watu wakikwambia toka huko, naambia sitoke, mimi nitafia hapa hapa kwa huyu mtumishi. Nataka nikwambie tunayemfuata ni Yesu, sio mtumishi, sio mtumishi. Nataka nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, tunapofika mwisho wa kipindi hiki, ni somo gumu sana hili, ya kwamba mtu akubali kukataa nafsi, akubali kuikana nafsi, akubali kubeba aibu, akubali kubeba mateso na dhihaka zote, na mara nyingine hata kifo. Baba, hili si jambo rahisi.
Lakini ninakusihi kwa ajili ya mpendwa msikilizaji wangu huyu, hebu msaidie kwa gharama yoyote akubali kuikana nafsi, kuikataa nafsi, kushusha nafsi, kukupa wewe utawala na mamlaka katika nafsi yake, asiinue mabega na kiburi chake. Lakini jambo la pili, hebu msaidie kukubali kubeba msalaba. Akubali kusimama katika imani hata kipindi cha mateso na kudharauliwa na kuchekwa na kuumizwa na kufukuzwa kazi na kufukuzwa kwenye ndoa na kufukuzwa mahali alipo. Gharama hiyo akubali kuibeba. Lakini mwisho tujue kwamba baada ya maisha haya, mhakikishie kwamba kuna utukufu baadaye. Tutaishi mbinguni pamoja na Kristo, pamoja na malaika watakatifu na wale wenye uhai wanne wote, wale 12 wazee 12 na watakatifu wote waliokufa tangu Agano la Kale mpaka Agano Jipya. Tutavikwa mavazi meupe, tutafutwa machozi katika macho yetu. Huko tunakokwenda hakuna njaa tena, hakuna mateso tena, hakuna mahangaiko tena, hakuna kilio tena. Utatupa kukaa pamoja na wewe katika kiti chako cha enzi, Bwana Yesu. Hebu msaidie huyu mpendwa msikilizaji wangu asimame katika hili neno, na mimi unisaidie niendelee kusimama katika hili neno, tusikuache na tusirudi nyuma tena. Katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi nimeomba, amen. Hebu tulia nikubariki kwa jina la Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Na Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Baraka hii naitoa kwako katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na kama ninavyokuambia kila wakati katika vipindi vyetu tunapomalizia, huwezi kupata raha mahali pengine popote isipokuwa kwa Yesu Kristo na Yesu Kristo peke yake. Nikuage kwa kukwambia raha pata kwa Yesu. Naomba nirudie tena, raha pata kwa Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Na watu wote tuseme amen.